Ni Jumatano ya tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2017. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Kabumbu TZ katika meza ya udondozi wa magazeti, ambapo tunakupatia habari za muhimu ambazo zimejiri katika masuala mazima ya kimichezo ndani na nje ya Tanzania na kama yalivyoweza kuripotiwa na magazeti mbalimbali hapa nchini. Na jina langu ni Imani Kelvin Mbaga, nayokaribisha tuende pamoja kuanzia mwanzo hadi mwisho. Leo hii tumeweza kuwa na magazeti mawili katika meza yetu ya udondozi, ambapo tuna gazeti la Dimba pamoja na gazeti la Champion. Na sasa tuanze kuangalia habari za kitaifa kama ambavyo zimeweza kujitokeza katika kurasa za mbele na za ndani za magazeti haya, tukianza na gazeti la Dimba. Katika gazeti la Dimba leo hii, kichwa kikubwa kabisa cha habari ni Yanga SC ya kwepa hujuma za Waarabu, lakini pia kuna habari nyingine inayosema Simba yafanya maamuzi magumu, vigogo wote wahamia Mwanza kulinda timu, kupambana na hujuma ndani na nje ya uwanja. Yanga yamteka striker kimafia, Maxime atoboa siri ya Kaseja, Azam akili zote kombe la FA, kocha akamatwa kwa kubeti. Hizo ni habari za kimataifa, lakini pia kumbuka kwamba kuna picha mbalimbali ambazo zinalipamba gazeti hili, ikiwa ni pamoja na wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans akionekana Simon Msuva na Obrey Chirwa, lakini pia kwa chini kuna picha za wachezaji wa timu ya Chelsea na Manchester City zikiwa zinachuana usiku huu wa leo, na walimu wao, makocha wao hapa Antonio Conte pamoja na Pep Guardiola, sura zao zinaonekana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Dimba. Na sasa tuangalie japo kwa muktasari katika kurasa za ndani kama ambavyo habari hizi zimeandikwa kwa kirefu. Yanga ya kwepa hujuma za Waarabu. Habari hii inasema Yanga wamejitathmini katika michuano ya kimataifa, hasa wanapokutana na timu za Kiarabu, kisha wakagundua kuwa wanapata tabu sana kuondoka na ushindi, na sasa wametumia kila njia kujua namna ya kukabiliana nao ndani na nje ya uwanja ili kupata ushindi. Lakini pia habari nyingine ni Azam akili zote FA, wanasema mabingwa wa kombe la Mapinduzi Azam wamebaini kuwa hawamo kabisa kwenye mbio za ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, na sasa wameamua kujikita zaidi michuano ya kombe la shirikisho maarufu kama FA. Lakini pia ziko habari nyingine huku ndani, ikiwa ni pamoja na mbaya wa Simba itahadharisha Yanga, Mbaraka mchezaji bora match, Justin Zulu hata msahau Mao, nguvu ya buku ya tua mtaani, Maxime atoboa siri ya Juma Kaseja, basi la Serengeti Boys la kamatwa, Tambwe afichua siri ya ubingwa Yanga. Nikusomea habari za basi la Serengeti Boys la kamatwa, ambapo habari hii inasema basi lililokuwa limewabeba nyota wa timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys limekamatwa na mamlaka ya mapato Tanzania TRA kupitia kampuni ya udalali ya mnada ya Yono kutokana na deni sugu linalodaiwa shirikisho la soka Tanzania yani TFF. Lakini huku ndani pia kuna habari inayosema TSA yasaka milioni 20 za klabu bingwa, mashabiki Savio kivutio RBA, Neema yanukia kumfu Mtwara, mchezaji tennis mlemavu aula Tanzania Prison Kinyerezi mzigoni. Na hapa ni kusomea habari hii inayosema mashabiki Savio kivutio RBA. Habari hii inasema wakati mzunguko wa kwanza wa ligi ya kikapu mkoa wa Dar es Salaam RBA ukipangwa kuendelea wiki hii, mashabiki mbalimbali wa timu ya Savio wamejikuta wakigeuka kivutio katika michuano hiyo. Mashabiki wa Savio wamegeuka kivutio kwenye uwanja wa ndani wa Taifa jijini pale timu yao iliposhuka dimbani juzi kumenyana na vijana na kuwacharaza jumla ya vikapu 67 dhidi ya 65. Lakini ndani kuna makala mbalimbali za michezo na burudani, bila kusahau ratiba pamoja na msimamo wa ligi tofauti tofauti ndani na nje ya Tanzania. Naliweka pembeni gazeti la Dimba na sasa nalishika gazeti la Champion ambalo nalo pia tunaangalia habari za kitaifa kama zilivyoweza kunadiwa katika kurasa za mbele na hata kwa ndani pia ambako habari hizi zimeandikwa kwa ukamilifu. Habari inasema Zamalek watua daa kumfuata Chirwa, TFF wawapa utaratibu, Yanga wafunguka. Lakini pia ipo habari inayosema striker Kagera Sugar anasema viongozi Simba walinifuata, Juma Kaseja afunguka kuhusiana na swala lake la kurudi Simba. Lakini pia kuna picha za wachezaji wa Chelsea na timu ya Manchester City pamoja na Everton na wachezaji wengine wengine ambao wapo katika picha hii, ikiwa inazungumzia juu ya michuano ya ligi ya kandanda kule nchini Uingereza. Nami ninazifuata habari hizi katika kurasa za ndani ambako ndiko zinakoandikwa kwa ukamilifu zaidi. Habari inayosema Zamalek watua inasema mabosi wa timu ya Zamalek ya Misri wanadaiwa kutua nchini wiki iliyopita kwa nia moja tu ya kumfuata mshambuliaji wa Yanga Obrey Chirwa. Chirwa amekuwa mchezaji mahiri kwenye soka kwa sasa, na mabosi hao walitua nchini na kuhudhuria mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara kati ya Yanga na Azam FC na kushuhudia mchezaji huyo akifungia timu yake bao la pekee kwenye ushindi wa goli 1-0 uliowapeleka kileleni mwa ligi weekend iliyopita. Lakini habari nyingine pia zikiwa zinasema Hans Poppe Fungukia kiwango cha Kaseja, thamani ya Mbwana Samatta yapandishwa Ulaya, Kaseja afunguka kuhusiana na habari za kurudi Simba, Omogo amchambua Mbaraka Yusuf, Ngoma Kamusoko warejea Yanga, Azam FC yabariki vita ya Simba na Yanga. Striker Kagera aliyezungumzia juu ya kufuatwa na viongozi anasema imebainika kuwa viongozi wa Simba wakiongozwa na mwenyekiti wao wa kamati ya usajili Zakaria Hans Poppe walikimbiwa na striker hatari Mbaraka Yusuf wa Kagera, ambao viongozi hao walitaka kuzungumza naye kwa ajili ya kumrejesha kundini katika msimu ujao. Lakini pia ziko makala mbalimbali kama zinavyoandikwa katika gazeti hili. Ninaona makala ya Mohamed Hussein Machinga pamoja na Suleiman Matola, nao pia wakiwa wameandika makala katika gazeti hili. Hizo ni habari za kitaifa katika magazeti haya, na sasa tupindue kwa nyuma katika kurasa za nyuma kwa magazeti haya ambako huwa ni maarufu kwa kuandika habari za kimataifa, tukianza na gazeti la Champion, ambapo gazeti hili linajinadi kwa kichwa kikubwa linalosema Sanchez anawindwa kila upande, Mane awapa hofu Liverpool, pointi muhimu za ligi kuu ya England leo hii. Na picha kubwa ambazo zinalipamba gazeti hili ni picha za mshambuliaji wa timu ya Liverpool Sadio Mane pamoja na winga wa Chelsea Eden Hazard, bila kusahau mchezaji Alex Sanchez akiwa katika jezi tofauti tofauti, wakiwa wanazungumzia namna ambavyo Alex Sanchez hivi sasa amekuwa akiwindwa na vilabu mbalimbali. Na habari hii inasema klabu ya Paris Saint-Germain imejiunga na timu nyingine ikiwemo Chelsea katika mbio za kumtaka mshambuliaji wa Arsenal Alex Sanchez. Klabu mbalimbali zimekuwa zikionyesha nia ya kutaka saini ya mchezaji huyo, lakini ambazo zipo mbele kwa sasa ni PSG, Chelsea, Manchester City, Juventus na Bayern Munich. Hiyo ni habari kutoka kule nchini Uingereza. Habari ya Sadio Mane inasema klabu ya Liverpool imepata hofu kuwa mshambuliaji wao hatari Sadio Mane anaweza kukaa nje msimu mzima. Mane aliumia goti kwenye mchezo wa ligi kuu ya kandanda nchini Uingereza juzi dhidi ya Everton, pamoja na kwamba tathmini rasmi haijatolewa, lakini hali halisi inaonyesha kuwa anaweza kukaa nje kwenye michezo yote iliyobaki ya msimu huu. Bila shaka hili linaweza kuwa pigo kubwa kwa timu ya Liverpool. Tukiliweka pembeni gazeti la Champion, gazeti la Dimba nalo tunahitimisha nalo kwa kuangalia habari za kimataifa. Kichwa kikubwa cha habari hii ni vita usipime na miamba mitano EPL vitano usiku wa kuamkia leo. Lakini pia ipo habari inayosema kocha tiwa nguvuni kwa kubeti, nami ninaiangalia habari hii ikisema kocha wa timu ya soka ya Eldense inayoshiriki ligi ya Segunda Division B ya nchini Hispania, Filippo Di Piero ametiwa nguvuni na maofisa wa polisi nchini humo kufuatia kichapo cha mabao 12-0 kutoka kwa Barcelona B weekend iliyopita nchini Hispania. Na kule nchini Italy, hizi zimekuwa ni kashfa za kawaida kabisa kuhusiana na masuala ya kufanya betting au kupanga matokeo ya michezo mbalimbali. Na hadi kufikia hapo mimi sina la ziada, na nilikuwa na magazeti ya Dimba na Champion ambayo hivi sasa yako mtaani, unaweza kujipatia kuweza kuzisoma habari hizi kwa urefu zaidi, lakini pia kuendelea kutufuatilia kuhusiana na uchambuzi wa magazeti pamoja na vipindi vyetu mbalimbali. Unaweza ukajiunga nasi kwa kusubscribe akaunti yetu ya YouTube kwa jina la Kabumbu. Usisite pia kututembelea katika mitandao ya kijamii Facebook pamoja na Instagram kwa jina hilo hilo la Kabumbu, lakini pia www.yetu.co.tz na www.kabumbu.co.tz. Hizo ni website ambazo unaweza kufuatilia matangazo yetu ikiwa ni pamoja na uchambuzi wa habari za michezo kitaifa na kimataifa. Jina langu ni Imani Kelvin Mbaga, kwa mara nyingine nikuage, na kwa niaba ya Ali Ndokeji mpige picha wangu nikutakia kila laheri na siku njema.